Hello, my name is Zaburi and I want to share with you the creation of any object with three dimension by the using of Photoshop editor. Na hapa nianze kwa kuelekeza namna ambayo unaweza ukaipata ile karatasi ambayo unaweza ukaifanyia kazi hiyo. Unaweza ukabonyeza Control N kuipata hiyo karatasi ambayo karatasi yetu yenyewe ndio hii hapa, and then tuka press OK baada ya kujua kwamba uko kwenye transparent color au white color, then kuifahamu hii international paper ambayo tutaitumia international pamoja na hii kutumia A4, then tuta press OK. Baada ya kuipata karatasi yetu hii hapa ndo sehemu ambapo nakwenda kutengenezea zile object zangu. Kwa hiyo nitakwenda kufungua kufuli hii ili niruhusu mimi kufanya kazi zangu bila any bugudha. Kwenye Photoshop kuna baadhi ya 3 dimension ambayo tayari zimeshawekwa huku ndani ya hii Photoshop, na naomba nianze kwa kuelekeza tu sehemu ambazo hizo 3 dimension zipo. Ukija hapa kuna file, kuna edit image, layer, types, filter pamoja na 3 dimension view, Windows helper. Lakini sehemu ambazo zipo, nikija hapa kwenye 3D, 3 dimension, kuna new layer from na new layer from files, kuna new mesh from file. Nikija hapa kwenye new mesh from layer, nitakuja hapa. Baada ya kuja hapa kwenye hizi mesh, kuna hizi baadhi ya zile object ambazo zime be created kwenye Photoshop. Layer hizi zote hizi ni layer ambazo zipo ndani ya, ni object ambazo zipo ndani ya Photoshop. Kwa mfano nikija kwenye maybe hii pyramid, napobonyeza hii pyramid moja kwa moja nitaipata ile object ambayo ime be created with 3 dimension ambayo ndio imewekwa kwenye hii Photoshop. Layer yenyewe ndio hii hapa, object yenyewe ndio hii hapa kama unavyoiona. Hichi kinachoonekana hapa, chochote ambacho mabadiliko yote ambayo yatakayofanyika hapa ndivyo itakavyokuwa inaonekana hapa. Kwa hiyo hapa walichokifanya wametenga hii hapa kwamba ndio sehemu ambayo utafanyia marekebisho yako, huku kazi yako utakuwa unaiona kwa huku. Kwa hiyo hii hapa ndio hii shape yenyewe ambayo tayari tumeshaipata, ndio kama unavyoiona hapa, na rotate unaiona kwa pande zote. Hapa nikibadilisha huku unaiona kwa pande mwingine. Yeah. Kuna zingine, kuna nikuelekeze labda baadhi tu ya nani object zingine ambazo zimetengenezwa kwa 3 dimension. Nikija hapa, nikirudi tena kwenye new mesh hapa, nikija kwenye mesh kuna cube hapo, kuna donuts, kuna cylinder, kuna pyramid, kuna heart. Labda nije kwenye soda. Nikija hapa kwenye hii soda tutaipata ile chupa ya tutapata kile kibobo cha soda ambayo nayo ni 3 dimension imetengenezwa ambayo iko ndani ya hii Photoshop. Ndio kama unavyoiona hapa. Hii ni kama unavyoiona, una rotate kuweka upande wowote ambapo wewe unahitaji. Sasa basi nikihitaji maybe unaona hapa kama kuna hichi, nikibonyeza hichi hapa, hichi utaona kuna hii tools imetokea hapa. Hii hapa itanisaidia mimi kuseti mwanga, kana kwamba nikienda kusave, nikienda kuproduce hichi kikopo hivi, itakuwa kuna upande ambao mwanga utakuwa unaonekana. Kwa mfano nikichukua hii labda nikiangalizia huku, naona nimeangalia huku mwanga umetokea kwa upande huu, kana kwamba tuseme ni kama jua lilikuwa linapiga upande huu, au hii picha imepigwa upande huu, unaona na kimvuli kiko upande huu hapa. And then tunaweza tukaichukua hii object hapa tukaweka color yoyote. Kwa mfano tukichukua hii hapa kama unavyoiona hapa, nimeishika hii, then nikija huku kuna rangi tofauti tofauti unazoziona huku, kuna hichi kama unavyokiona hapa, and then nahitaji labda niweke rangi maybe hii rangi hapa, nitakuja nitaibonyeza hii, lakini unaweza ukachagua any color from here, yani ana shape ambayo unahitaji labda hichi hii soda ifanane nayo. Mimi nimechagua hii nyekundu, ndio kama unavyoiona inavyoonekana hapo, na naweza nika rotate nika rotate vyovyote ambavyo mimi ninahitaji kukiona upande wote ambao mimi nitakuwa nahitaji kuiona. And then kuna hichi kitu hapa. Ukiangalia nikihitaji labda kurotate, nikishika hapa amekwambia rotate around x. Kwa hiyo nikibonyeza kukirotate kitakuwa kina rotate x. Naona wanaona upande huu, nikirudisha upande huu nitakuwa naona kwa upande huu Hapa. And then nikitumia nyingine hapa, maybe nataka ni rotate maybe y, nitatumia hizi. Kuna hii hapa ambayo nitakuwa nitaitumia kama hii hapa, nita rotate y kama unavyoiona ndivyo inavyoonekana. Lakini pia kuna njia, kuna vitu vingine hapa, kuna other object ambazo zime be created by the use of 3 dimension ambazo zime be compatible na hii software ya Photoshop editor. Hapa tukija tena hapa tukiangalia kuna zipo baadhi, zipo nyingi nyingi sana hapa. Kuna hii hapa, kuna hii, I think this one is ni kofia nafikiri. Kuna hii hapa, na pia unaweza ukachukua ile object ambayo umeitengeneza au hii ambayo imetengenezwa na ambayo imekuja moja kwa moja na software na ukaiweka picha. Kwa mfano hii hapa ni kofia kama unavyoiona, ni muonekano wa kofia hii. Sasa nahitaji labda hii kofia hii niwekee picha, tuseme nahitaji labda niwekee picha yoyote, any picture you can use. Then nikija hapa nahitaji niweke labda picha, nikija hapa kwenye file naenda ku open my picture, maybe nitumie hii download, I don't know, yes. Then ndo hii unavyoiona hapa. Picha hii nataka nikaiweke kwenye ile kofia maybe. Kwa hiyo nikija hapa kwenye 3D, wakati huo niko kwenye layer ambayo ndio picha yangu. Nikija hapa kwenye 3D, nikibonyeza hapa, nikija kwenye hii hapa then mesh, nitakuja maybe nitaweka kwenye kofia. Kwa hiyo hii picha itaenda kuvaa kwenye ile kofia kama unavyoiona. That is our picture now, ipo kwenye ile kofia. Asante. Pia kuna baada ya kufahamu hichi, unaweza pia ukatengeneza wewe mwenyewe object yako kwa kutumia hii 3D. Ukatengeneza object ambayo utakwenda kuitengeneza kwenye, ukaweka kwenye shape yoyote. Sasa hapa kwenye kutengeneza object utakuja hapa kwenye hii tools ambayo ni pen tools. Baada ya kuja kwenye pen tools utachora any object. Kwa mfano nitachora maybe hapa. Baada ya kubonyeza hapo nitakuja nitabonyeza hapa tena, sitaachia, then nitatafuta shape. Baada ya hapo nitabonyeza alt. Unaona kuna mabadiliko kama hapa sijabonyeza alt, lakini napobonyeza alt unaona kuna mabadiliko yanayotokea hapa. Itaniruhusu mimi kukata hichi ili kuendelea. Baada ya hapo nitabonyeza hichi, nitatafutia shape fulani hivi. Baada ya hapo nitabonyeza alt, then nitaleta kasa yangu hapa, kuna badiliko ninapobonyeza alt. Nitabonyeza alt, itakuwa imeniruhusu kuendelea. Then labda nitaleta hapa, nitatafuta shape fulani kama ya duara, nitaachia, nitabonyeza alt. Kabla sijabonyeza alt, nikileta kasa hapa unaona tofauti, lakini pia nikibonyeza alt kuna tofauti, ndio itaniruhusu mimi kukata hichi. Then nitaleta shape hii hapa, then nitaweka duara hivi, nitabonyeza alt, itanipa shape hiyo hapo, nitakata, nitaunga moja kwa moja hii huku. Maybe this is my shape that I want to get by the using of this Photoshop. Nitabonyeza alt kukata hichi hapa and then nitaunga hapa. Kwa hiyo ndio shape ambayo nimeitengeneza mimi kwa kutumia hii pen tools. Baada ya hapo nitakuja hapa window. Sahau kuhusiana na matumizi ya 3D hapa, nitakuja hapa kwenye window. Baada ya kuja kwenye window, nitakwenda kwenye 3 dimension. Unaona kuna vitu ambavyo vinafunguka huku. Baada ya hapo, hapa mara ya kwanza unapoingia kwenye 3D utakuta ikiwa kwenye selected layer. Ondoa, weka kwenye work path. Baada ya kuweka kwenye work path, nenda kwenye create. Kwa hiyo kinachofanyika, ili umbo ambalo umelitengeneza hapa linakwenda kwenda kwenye mfumo sasa wa 3 dimension kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hili umbo tayari limechukua kwenye 3 dimension. Sasa unachokifanya uta click ili umbo umaanishe kwamba sasa ndio ili umbo umelishika, then utakuja huku. Baada kufika hapa utabonyeza hichi hapa imeandikwa deform. Unaona hapa kuna hii hapa, kuna deform, kuna curve, kuna coordinates. Then mimi nitakuja hapa kwenye deform. Nikibonyeza deform unaona mabadiliko. Baada ya kuja hapo nitakuja hapa kwenye, nitaangalia labda mimi nataka nibadilishe ili umbo langu nataka nibadilishe wapi. Sawa eh? Unaangalia hapa kuna horizontal angle pamoja na vertical angle.
Hapa kwenye horizontal angle itakuwa ni hapa, lakini kwenye vertical itakuwa ni mabadiliko ya hapa, sawa. Then mimi naomba tufanyie kazi hapa kwenye horizontal angle. Kwenye horizontal angle hapo naomba nitaweka 360, nyuzi 360, tuone umbo tutakalolipata. Naona baada ya kuweka ile 360, umbo tulilolipata ni hili hapa, sawa. Ili umbo unaweza ukaliangalia kwa jinsi ambavyo wewe unahitaji labda kuliona, ili unaweza ukarotate, unaona, ukatengeneza maybe unahitaji labda kurotate iende x. Naona ili ndio umbo ambalo linaonekana kama jinsi inavyoonekana hapa. Lakini pia unaweza ukaweka rangi yoyote ambayo wewe unahitaji. Unaweza ukaweka ili umbo lako ukaweka rangi yoyote ambayo unahitaji, sawa. Lakini pia matumizi ya hizi kama nilivyokuelekeza hapa ndivyo utakavyotumia nayo. Ukibonyeza hapa unaona kuna rangi inabadilika hapa, sawa. Kwa hiyo hii naweza nikarudisha nikaweka shape hii shape jinsi mimi ninavyohitaji, you know, you see. Then baada ya hapo unaweza ukabadilisha pia na yenyewe ili umbo ukalibadilishia rangi, lakini pia unaweza ukaseti vyovyote unavyohitaji ukaseti ili umbo lako. Nikija ukaseti ili umbo lako vyovyote wewe unavyohitaji. Nikija huku labda nahitaji sasa maybe niweke labda, tuweke labda ili umbo tuweke, tuongeze labda hapa kwenye maybe hapa kwenye vertical labda tuweke labda maybe tuweke labda kama 360 nayo tuone itakavyokuwa. Umeona? Hili ndio umbo linalo, hivi ndio hivyo linavyotokea hili. Hivi ndio umbo jinsi ambavyo ina. Kwa hiyo it is a matter of creativity jinsi ambavyo wewe mwenyewe utahitaji kufanya ile kazi yako ionekane vyovyote ambavyo utakuwa unahitaji. Okay? Na baada ya hapo unaweza ukaweka chochote, ukafanya sasa decoration, be creative, ukafanya mwenyewe decoration kuhusiana na ili umbo lako. Maybe unaweza ukaja hapa, hakikisha lakini kwamba umeishika ile umbo lako, ukaja hapa then ukarudi hapa ukapata hizi shape mbalimbali, muonekano wa lile umbo lako ukaeka hivi. Ni wewe tu sasa jinsi ambavyo utakuwa unaona kwamba hii shape unahitaji ikae vyovyote. Hizi ni baadhi ya muonekano wa shape mbalimbali. Then baada ya hapo unaweza ukaweka hii ili umbo lako ukaweka rangi yoyote ambayo wewe unahitaji. Kwa mfano nahitaji kuweka ili umbo katika una set ili umbo vyovyote wewe ambavyo unahitaji kuliweka. Lakini pia kuna, ukiangalia hapa hichi, hii ni render. Hii hapa wakati wa labda umepaka ili umbo unahitaji labda kulisafisha, maybe ndio unahitaji sasa kwenda kuproduce upate an object. Okay? Ukija hapa ili umbo, ukija hapa utaona kuna kitu kinatokea hapo. Unaona? Hichi kinasafisha ili umbo, kinasafisha kote mpaka itamaliza. Itategemea jinsi ambavyo umeweka izunguke kwa muda gani wakati wa kufanyia ile kazi ambayo umeipangia kuifanya. Then baada ya kumaliza kazi yako utaenda kuisave umbo lako. Utasave kawaida, tutakuja hapa kwenye files, then uta save as. Ukisave kama PSD, na ukisave kama PSD itakuwa na muonekano, unaweza ukaedit. Okay? But let me maybe save as PNG. And mahali ambapo nakwenda kusave na save kwenye desktop. Nimeandika nani? Nimeandika labda my work. Then nita save na muonekano wa, then nita save ikiwa hivyo. Sasa basi baadaye nikija naona hapa inajaza, then iko 92 hapo ina save ile kazi ambayo na ume save. Then nahitaji sasa kuja kuiona kazi yangu, nitakuja kwenye desktop. Nakumbuka kazi yangu niliweka kwenye desktop and then niliandika my work. Maybe nije kwenye desktop, yeah, that is. Sasa tuone jinsi muonekano wa ile umbo letu ambalo tumelitengeneza la 3 dimension inavyoonekana. That is, hivi ndio umbo ambalo tumelitengeneza. Asante kwa kunisikiliza.